Mi nadhani Pablo hajataka kuwa mkweli. Katika season 5 za hivi karibuni ambazo Simba amekuwa na mafanikio makubwa, hii ndio Simba mbovu kuliko Simba nyingine zote ambazo nimezishuhudia kwenye season 5 za hivi karibuni. Na ukimsikiliza mwalimu anazungumza kwamba Simba imeshindwa kufunga bao au kufanya vizuri kwenye michezo yote dhidi ya hizo anazoziita timu kubwa. Lakini kiuhalisia kama mko ukifuatilia Simba ya msimu huu, sio issue tu ya timu kubwa. Simba alianza mechi dhidi ya Biashara msimu huu, akavutwa shati, sawa, akatoka akaenda kushinda dhidi ya Dodoma Jiji kwa tabu mno jioni.
1-0. Bao lenyewe mpira ulipita pita hewani.
Huo ulikuwa ni mwanzo, yes, huo ulikuwa ni mwanzo wa Simba ya msimu huu. Jaribu kutazama mechi za hivi karibuni za Simba, achana na hizo michezo mikubwa ambazo Pablo anaziita. Mechi dhidi ya Polisi Tanzania vipi? Mechi dhidi ya Coastal Union vipi? Performance yake na aina ya matokeo. Mechi dhidi ya Geita vipi? Performance ya Simba. Kwa hiyo Simba ya msimu huu mahali pekee ambako walikuwa bora ni mechi ambayo walicheza dhidi ya Dar City. Sijaiona Simba kwenye kiwango chochote kile, sio hizo timu kubwa anazozizungumza. Dhidi ya Dar City ndio niliona Simba ambayo imechangamka kwenye kiwango kizuri na wakaweza kupata ushindi.
Sawa. Sawa.